Wananchi watarajie kupata mambo mazuri kutoka katika mradi huu, kwa sababu mradi huu utahusisha kuongeza maji yatakayopatikana katika bwawa hili. Ukilinganisha sasa hivi ukipita mtaani huko unaona maji mengi yanapotea. Kwa hiyo miundombinu utawekwa hapa kwa ajili ya kurehabilitate hili bwawa ili kuhakikisha hatupotezi maji mengi ambayo yanaenda mtaani rather than yanabaki kutumika na wananchi. Vile vile tunaona tuna mtambo wetu wa kuchuja maji pale ambao una miaka mingi sana. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kujenga mtambo mpya wa kuchuja maji ambao vile vile utaongeza maji safi na salama kwa mahitaji ya wananchi katika mji wa Morogoro. Vile vile tumetembelea kule kwenye mambo ya ponds zetu zile, tumeona almost sasa hivi zimeshachoka. Pia mradi huu utaenda kushughulikia masuala ya waste water pia. Hizo ponds kule zitakuwa rehabilitated, kwa mazingira yatakuwa mazuri kwa wananchi. Tutakuwa tuna contractors tofauti kama wanne ambao watakuja kufanya hizi kazi mbalimbali hapa nilizozitaja. Kwa hiyo kila mmoja kadri na atakavyokuwa anakuja ndio itadetermine atakamilisha utekelezaji lini. Lakini kwa mujibu wa financing agreement yetu itaisha mpaka mwaka 2026. Lakini hapa katikati mpaka 2025 hapo 2025 katikati mwezi Juni tutakuwa tumeshaanza kuona matokeo ya utekelezaji wa mradi huu.
Mradi huu una thamani ya bilioni 185 na utajikita kwenye maeneo makubwa matatu. Moja, kunyanyua hili bwawa, lakini kujenga mtambo mpya wenye uwezo wa lita milioni 54 kwa siku na kutengeneza mtandao ambao utasambaza maji hayo mapya yatakayozalishwa, ambapo kwa ujumla tutaweza kufikia lita za ujazo milioni 96 ukilinganisha na mahitaji ambayo ni lita milioni 86.